Jamani, swala zima la katiba. Kwanza Masai, mimi yani nilikuwa napenda sana kufahamu nani ambaye ana katiba au ya Tanzania au nani ambaye kashawahi kuisoma ama kakutana nayo sehemu yoyote tu?
Ndio. Hata anajua hata hapo atanichekesa akiona wote kimya.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye kashawahi kuipitia katiba. Wewe umeipitia?
Ndio, wakati nikiwa darasa la saba shule ya msingi.
Mpaka leo.
Ili kulazimu uipitie. Sisi wengine umeipitia?
Mimi nimeipitia na ninayo
Unayo?
We unasema kweli?
Ya mwaka gani? Kwa sababu imekwenda ikibadilishwa mara kwa mara.
hii ya zamani ambayo inatumika mwaka huu.
Ehe. Baba pale hujawahi kuipitia kabisa. Kule
Bado.
kule nyuma hakuna mtu yote ambaye anaifahamu katiba.
Bado. Tumepitia.
Shughuli ipo sasa. Yaani huo ndio muongozo wetu, sawa, namna ambavyo tunatakiwa kuishi kwa amani, kwa haki nchini kwetu.
Sawa.
Sawa jamani, bado tunatumia katiba ya mwaka 1977. Japo huko nyuma imekuwa ikibadilishwa kidogo kidogo, lakini kama tunakumbuka, kabla ya awamu ya tano hii ya Rais Magufuli kuingia, mwishoni mwa awamu ya nne, kulikuwa kuna mchakato wa kubadilisha katiba kama tunakumbuka, na maoni yalifanyika nchi nzima. Watu walipewa nafasi ya kutoa maoni yao, katiba ibadilishwe sehemu gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo watu mbalimbali waliguswa, kama wafanyabiashara, sijui wakulima, wanafunzi na watu wote, kwa sababu wote tunaguswa na ile katiba. Nafasi ilitolewa. Lakini sasa ule mchakato wa kubadilisha ile katiba ulishindwa kutokana na mchakato mwingine wa awamu ya tano ya urais, kipindi cha kampeni na kutafuta rais mpya. Kwa hiyo lile swala kama likatulia.
Ikasimika ikanyamaza kiasi.
Ehe. Sasa mheshimiwa ameingia madarakani na mbio zake tunaziona. Sasa kuna baadhi ya wanavyuoni alivyoingia tu wenyewe wakaja wakasema, jamani, ule mchakato wa katiba mpya vipi, tunataka ibadilishwe. Sasa sisi tujiulize jamani, kwa muda ule wa rais tu kuingia madarakani na watu kuanza kuuliza katiba mpya, ilikuwa ni sahihi kabla yeye kupewa nafasi labda ya kuangalia nini hasa aanze kukifanyia kazi?
Mimi kwa upande wangu naweza kasema ilikuwa sahihi. Kwa sababu gani? Wakati anaapishwa hajafanya kitu chochote, wakati wa kuapa tu tuangalie anashika nini? Anashika katiba kwamba nitailinda, si ndio? Na katiba ndo mwongozo unaokuongoza ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki. Sasa utaingiaje kwa haya hata anayeyafanya kinachomgaidi ni nini? Eh? Ndio maana hata labda watu wengine wanaweza wakasema labda anavunja katiba kwa sababu hiyo hiyo, lakini kama angeingia tu akaanza na pale pale kama mwenzie alikoachia, nafikiri ingemsaidia.
Haya, wahusika ambao wanashughulikia swala zima la katiba wanatuambia nini? Kwa sababu wao tayari wanafahamu wananchi kwa kiasi gani ambapo walikuwa wanahitaji katiba.
Ndio.
Je, itabadilishwa ama ipo katika mpango upi?
Na muda tu sasa.
Twende kwenye zamandani.
Katiba tunaweza tukasema ni sheria kuu ya nchi. Katiba ndiyo inaweka misingi ya taifa litawaliweje, watu waende kwa mwenendo gani, viongozi wawe na madaraka gani na mipaka yake. Katiba ndiyo sheria kuu ya nchi inayoainisha mgawanyo wa madaraka kati ya vyombo vikuu vitatu vya serikali, yaani mamlaka ya utendaji, Waingereza wanasema executive, bunge, mamlaka ya kutunga sheria, pamoja na mahakama ambayo ni mamlaka ya kutafsiri sheria. Lakini katiba tulionayo sasa hivi ni katiba ya mwaka 1977, ingawaje imeshafanyiwa marekebisho zaidi ya mara 12 kama sio mara 14. Katiba ile watu wengi walisema iliandaliwa katika muktadha na mazingira ya chama kimoja cha siasa, haikuzingatia maendeleo tulionayo sasa hivi ya utandawazi, ya kuheshimu zaidi haki za binadamu, ya kuweka maadili ya kitaifa na miiko yake. Kwa hiyo katiba haikuruhusu mgombea binafsi, haikuweka ukomo wa kiti cha ubunge, haikuweka madaraka ya raia kumwajibisha mbunge wake. Kwa hiyo katiba ilikuwa na mapungufu mengi tu ambayo yalitakiwa yafanyiwe kazi ili wananchi tuwe na katiba inayotokana na sisi. Na katiba iliyopita haikutungwa kwa kuzingatia maoni ya wananchi. Katiba pendekezwa kwa kiasi kikubwa Ilibeba yale yaliyopendekezwa. Kuna mjadala mpana kwamba kuna mengi yaliachwa, mengi tu, na sisi ndio tunasema haya yaliyoachwa lazima yafanyiwe kazi. Katiba kama walivyosema watu wengine, mara nyingi ni tunda la maridhiano. Lazima wananchi na wale tuliowateua kuingia kwenye bunge maalum la katiba waridhiane, wakubaliane kwa mambo yote yaliyotengenezwa. Yapo mambo mazuri yaliyo kwenye katiba inayopendekezwa, yapo mengi tu. Yapo mambo mengine ambayo hatuwezi kuyakimbilia haraka haraka, yanahitaji muda, wakati ukifika yataeleweka, yatazungumzwa. Lakini yapo ambayo tunaweza tukaamua kuyafanya kwa sasa hivi, kuyaingiza kwenye katiba inayopendekezwa bila kuleta dosari yoyote.
Haya, tumeyasikia hayo jamani. Kama tunakumbuka siku chache za nyuma, Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania alikuwa na kikao, alifanya mkutano mkubwa sana na waandishi wa habari, mkutano wa maswali na majibu.
Ile watu walikuwa anachagua wanasema tu maswali anamuuliza, ndio
Yeye anajibu moja kwa moja. Walikuwa ni waandishi wa habari pamoja na wadau wengine wa kwenye mambo ya habari. Kimoja ambacho waliulizwa, nakumbuka, ilikuwa ni swala zima la katiba, mchakato umeendelea vipi? Lakini sasa na unajua alichowajibu yeye, alisema kwamba jamani, niacheni nifanye kazi. Sasa tunamuona toka ameingia, utaratibu wake wa kufanya kazi ni tofauti sana na marais wa nyuma, kwa maana watu walikuwa wakitaka sana ratiba kutokana na walivyoona uongozi wa nyuma unavyokwenda na mambo yanavyokwenda, lakini yeye yuko tofauti. Je, kwa yale ambayo yeye anayafanya, kwa vile ambavyo yeye anaongoza, tunahisi bado tunahitaji katiba mpya, kwamba yani bado arudi kwenye swala zima la katiba au tumwache aendelee na kasi yake?
Kwa mimi naona katiba bado haijatosha kwa sababu katiba ni kila kitu. Angeendelea kwanza na katiba, angehusiana kwanza na mambo ya katiba kwa sababu katiba ni kila kitu. Mimi ningeona hivyo, yani ahusiane kwanza na katiba, then akishahusiana na katiba ndo aendelee na mambo mengine.
Kila mmoja anahitaji katiba. Mabadiliko ya katiba yanahitajika kama ndugu Zamandani alivyotueleza hapo kwamba ndugu mheshimiwa kwamba kuna mapungufu katika katiba. Kama kuna mapungufu na rais naye anafahamu kwamba kuna mapungufu, kwamba na wananchi wote wanafahamu. Sasa jambo la msingi ni kusubiri kwamba tumuangalie rais anajua kwamba kuna mapungufu katika katiba, tusubirie wakati wake ukifika basi afanyie huo mchakato ili ukamilike, kwa sababu mwisho wa siku katiba ilitumia a lot of money kwamba ikaishia tu katikati, lakini hatukupata mchanganuo zaidi. Lakini zilitumika hela nyingi, wabunge walikuwa wanalipwa hela nyingi, lakini zile pesa zingekuwa zingeenda zikajikita zaidi katika masuala ya kijamii, katika masuala ya hospitali nini, lakini tungeenda kupata mafanikio. Ndio maana wananchi mpaka sasa hivi bado tuna uhitaji wa katiba mpya, na inabidi na yeye mwenyewe kama anapata taarifa mbalimbali za watu, basi ajaribu basi kuzingatia ili tupate na sisi improvement ya zaidi ya maendeleo.
Muda uliochukua kuirekebisha katiba imetumia muda mkubwa sana. Pia imetumia pesa nyingi sana kurekebisha hiyo katiba. Licha ya kutumia muda mrefu, lakini katiba haikufanya nini? Haikukamilika. Kwa huu muda mchache ambao rais ameingia madarakani, isingekuwa rahisi, yani kuingia madarakani na kuchukua hiyo katiba na kuirekebisha kwa muda huu, yani haiwezekani. Tumpe muda kwanza tuangalie, kwa sababu hata mambo aliyoyafanya ni makubwa sana ndani ya muda mfupi, ni makubwa sana. Tumpe muda tuangalie. Sisi wananchi tunachohitaji ni katiba mpya ipatikane.
Mimi ndo nauliza, huo muda gani ambao Watanzania mnaweza mkavumilia?
Katika miaka yake hii mitano hii, nadhani tungemvumilia kwanza, tumwangalie nini anachofanya.
Kikwete wakati ameruhusu bunge lilikaa Dodoma, wakaendelea na mambo ya katiba, na yeye huko anaendelea kufanya kazi zake. Kwa hiyo hata na yeye akiamua tu kwamba bwana, kwanza labda mwezi fulani bwana mambo ya katiba yaanze, nafikiri hakuna kitakacho nani mkwamisha, labda tu tuseme kwamba labda era au pesa fungu hilo alipo, hapo ndo tunaweza kufanya nini tukaelewa.
Je, akisema arudi kwenye katiba akapunguza kasi za huku kwenye maendeleo mengine, wananchi tutanyamaza, tutakubali?
itakuwaje?
Eti mbona hapo
Bwana hapo bwana, naona vibration mlio inatolewa.
eti tutakubali kwamba okay sawa, sasa barabara piga chini kwanza, hizo pesa zije kwenye katiba, ama Ule uboreshaji wa shule ama uboreshaji wa huduma ya afya tuache kwanza, sasa turudi kwanza tumalizie katiba.
Afya, huduma ya afya.
Je, ni sahihi?
Kwa hiyo mimi nitasema sio sahihi, na pia ndio maana pia tunampa muda ya tuseme kama ulivyotuambia pia tutakaa kwa miaka mingapi hiyo katiba iweze kukamilika. Kwa hiyo tutampa muda amalizie kuboresha hiyo miundombinu hiyo na hizo kila kitu yani kwa muda fulani. Alafu tunamwambia kwa mfano kama kwa miaka 3 ijayo, tunamwambia wewe ushakamilisha kila kitu, kwa tunataka katiba. Ndio, kwa hiyo akishamaliza kila kitu huku miundombinu everything yani kitakuwa kiko tayari, ndipo katiba ije, kwa sababu ukisema sasa hivi uende kwenye katiba alafu huku hospitali ndio hivyo, yani watu especially wamama wajawazito ndio hivyo, unakuta wanafia kwenye mazahanati, yani hawana ile nani, yani hawapati ile huduma. Alafu tuseme tunakimbilia katiba, alafu tuje mimi nitapata kabisa ni amalize kila kitu then ndo aje kwenye katiba.
Mi naamini rais yuko sahihi na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila itwapo leo anamwambia Mungu amsaidie katika majukumu yake ya kijamii, kwa sababu naona amejikita sana katika section ya kujitahidi kutoa elimu zaidi kwa wananchi wake kwanza kabla ya kuileta ile katiba, kwamba wananchi wake kwamba ndo kaanza mashule madawati, akaja huku kwenye kila idara, kwenye kila hospitali, kila idara anajaribu kubana ili mwananchi akitoka kusoma aende hospitali akapate huduma nzuri, akirudi akiwa kamili, yani akishakuwa mwadilifu. Kwa hiyo kwenda kwenye serikali sasa hivi uadilifu umekuwa mzuri sana katika standard ambayo ile inahitajika. Kila mtu anajitambua yeye ni nani, kwamba mimi niko hapa katika section hii, basi ni perform katika section ambayo niliyokuwepo nayo kutokana na kasi ya rais. Kwa hiyo mimi namuona rais anataka kuiangalia jamii kwanza, ajikite zaidi kwenye jamii, aitolee elimu ya kutosha na aipe services, social services zile ambazo zitamjenga mwananchi afikie katika level ya mafanikio ambayo anaitaka yeye, kwa sababu tukishafika katika level ya mafanikio sasa, akishapata mtu elimu sasa, una uwezo sasa kuitafakari za katiba, ndio unakuja sasa unakaa, wewe unahitaji katiba, unahitaji katiba, kwa sababu tayari kila mmoja ameshakuwa ameshapata kuwa na afya nzuri, ameshakuwa anapata, amekuwa na elimu nzuri, amekuwa na malazi sehemu nzuri, amelala. Ndio maana unaona kwenye sasa hivi nani viwanja vinatolewa kwa ekari, vinagawa, kwa hiyo vinajengwa as a plots, as a plot. Kwa hiyo ni mradi mwingine wa mazingira ambao namuona yuko sahihi na anaendelea vizuri na anasisitiza tumuombee, na mimi nasema kwamba tuendelee kumwombea, lakini mchakato wa katiba na naamini anafahamu na atatekeleza kwa wakati, kwa sababu kila jambo linaenda kwa wakati.
Masai, umesikiliza watu wengi umuhimu wa katiba wanaofahamu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye, yani nchi yoyote haiwezi kwenda bila katiba.
Sana.
Katiba ndio mwongozo, lakini wengi wametoa maoni kwanza apewe muda atekeleze haya ambayo ameanza, alafu baadaye mchakato wa katiba uje.
Ndio. Ndio. Mimi yenyewe najua, mimi yenyewe nakubali sababu haiwezekani kama yeye nakamata vitu yote kwa pamoja inaendesha hivi.
Una umuhimu.
Lazima kwanza, unaona vile ambayo inaanza. Inikimbilia ile pahala muhimu inakamata sio pande ya ile ya huduma afya. Inaenda huduma ya dawati. Na ile nifuta sikukuu, lakini tu Krismasi tu situfutie hiyo.
Asa.
Wache hiyo ikae sababu tunatoka hapa tunaenda nyumbani Dar es Salaam kwenda kula mbuzi. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo kama na wewe kipindi inakupita kutazama.
Sasa hiyo.
Weka hapo maneno yako hapo. Enda kwenye Instagram andika Minibuzz TZ, toa hoja yako hapo kuhusu hiyo. Wewe unasemaje? Unataka hiyo mchakato iendelee ama kwanza unafurahia hii kwanza maneno kazi ya rais vile anafanya?
Kasi yake kwanza hii.
Inakuaje kwanza mpaka yaamue mazingira yakae vizuri, tuweke andika hapo. Tunaenda mapumziko, tunakuja mada yetu ya pili, usitoke farasani.